Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well
Yes I, yes I. Karibu sana kwenye Caribbean Report. Mimi ni Eugene Peter, mkusanyiko wa taarifa zote kutokea nchini Jamaica. Unapata nafasi kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience kila siku za Jumamosi kuanzia saa 7 mchana mpaka mishale ya 9 za alasiri. Na wiki hii gumzo nchini Jamaica kwenye Caribbean Report, nimeona tuanze kwa kureview video ya wimbo ambao umetoka ndani ya wiki hii nchini Jamaica. Msanii anaitwa Tentik na wimbo unaitwa Custom Kill. Wimbo umetengenezwa na watu wanazungumza kuhusiana na ujumbe uliomo ndani yake, na ni moja kati ya benga ambayo inafanya vizuri Jamaica wiki hii.
Tentik I lead out with the music video on this one. So it's like he must send a message to all of the man them who are think like that. You see me? Yes, people. Big up Tentik, big up Connection Records.
Yes, I ni bonge moja la Dancehall Thing Selector, na kuanzia mashairi hadi kwenye production imekamilika. Msanii anaitwa Tentik, wimbo unaitwa Custom Kill. So let's get some peace kupitia Caribbean Report.
Then sim send him out for your custom kill.
Yes, I Dancehall DJ Skeng na rafiki yake ambaye ni mtayarishaji wa nyimbo Slash wamesaini mkataba na kampuni ya G-Jam Music kutokea Jamaica. Na wakati huo huo, kama utakumbuka vizuri, siku za hivi karibuni walikuwa wamesaini dili jingine na Downtown Music Service kutokea nchini Marekani. Ni kampuni ambayo itakuwa ikihusika katika usambazaji wa kazi zao nchini Amerika, barani Amerika, katika nchi ya Marekani na nchi nyingine ambazo zipo Amerika. Na dili zote mbili hizi zinazungumziwaje na wachambuzi wa muziki nchini Jamaica? Reggae Media TV wanatusaidia kidogo kudadavua.
Well, personally, what me like about this, Skeng and his producers bust at the same time, you know. It's like them come out at the same time. We start here Skeng for talk about them more often. Skeng still a work with them. And you see them a sign together right here is a good look. So, them just a keep that connection same way.
Yes, I ni Caribbean Report na mimi Eugene Peter. Kwingineko ni kuhusiana na msanii Masicka anasherehekea kufikisha idadi ya wasikilizaji wa kazi zake milioni 100, na hii ni kupitia mtandao wake wa kijamii. Amechapisha chapisho ambalo linaelezea jambo hilo. Ni viewers milioni 100, na katika mtandao hii inaonyesha kwamba anaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na hii ni total viewers katika ile mitandao yote ambayo ameweka nyimbo zake. Na baada ya kuposti pia katika ukurasa wake wa Instagram akisherehekea jambo hili, ameahidi pia kuhusiana na ujio wa album yake mpya baada ya album yake iliyopita ambayo ilitoka Disemba mwaka jana. Kwa hiyo tutarajie album mpya kutokea kwa Masicka. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes I, yes I. DJ Khaled ameuzimikia wimbo wa mkali kutokea Jamaica, Shine O, na wimbo unaitwa Dark Room, na huenda kukakuwepo na kitu baada ya wawili hao pia kuonekana kwamba wako karibu. Namzungumzia Shine O pamoja na mtayarishaji wa nyimbo kutokea nchini Marekani, namzungumzia DJ Khaled, na kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii alionyesha namna ambavyo anaukubali wimbo Dark Room kutokea kwa Shine O, akiposti video akisikiliza wimbo huo. Na taarifa zinaeleza kuwa DJ Khaled yuko nchini Jamaica akifanya kazi kupitia album yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka. Na album mpya DJ Khaled huenda ikawa na wakali kibao kutokea nchini Jamaica kama vile mkongwe Buju Banton, Capleton na wengineo wengi ambao wanatarajiwa kuonekana katika album mpya ya DJ Khaled ambayo yuko Jamaica kwa ajili ya maandalizi ya album hiyo.
Me alone in the dark room, now have nobody fi talk to. The song a go on, man, not lie, especially after DJ Khaled shared the video with the caption saying, just met Shano, his song is fire. Kingston, dark room, go follow the artist, Shano 876 World Baller.
Na hitimisho la Caribbean Report ziko nyingi, lakini tuhitimishe na hii kuhusiana na Jumamosi hii uwanja wa taifa wa Jamaica, mambo yatakuwa moto kwenye tamasha kubwa la muziki lililoandaliwa na msanii Alkaline. Tamasha linaitwa New Rule Festival, wakati wasanii wengi wakitarajiwa kudondoka kwenye stage kama vile Skeng, Elephant Man, Stock Ashley, Message Chain, Javelin na wengineo kibao kama kina Aidonia. Jamaica imesimama na Jumamosi hii moto utawaka katika uwanja wa taifa wa Jamaica. Wachambuzi wa muziki Wanaelezeaje tamasha hili kubwa ambalo linafanyika tukielekea kipindi cha majira ya joto, na wanatarajia nini kuhusiana na tamasha hili kutokea kwa Alkaline New Roller?
It's been a while now since a lot of Vendetta fans, a lot of Alkaline fans don't see him live in Jamaica. So, Alkaline prepare up for the show and him ready. Recently, we highlight something on this platform, Alkaline donate 1 million to the Jamaica Society for the Blind, and I see some comments, it's like some people are saying that, oh, Alkaline do it for publicity stunt, but whether or not if Alkaline do that for publicity stunt, is a good thing. We just highlight it. Enough artists, them nah do that. As we Foota Hype say, them not even a give away $100,000. So, it no matter. Alkaline do something good and we just highlight it. So.
Hear me I say no. Well easy. Well easy.
Yes, I credit kwa Reggae Media TV YouTube. Asante kwa kuisikiliza Caribbean Report. Caribbean Experience inaendelea. Yes, Rasta. Ni Caribbean Report.